Tumtangulize mbele, kwa kuwa tuseme kabisa kwamba Mungu kwanza, Mungu kwanza. Kwa hiyo wote hapa tuliokusanyika hapa tumekuja kuomboleza ndugu yetu Emmanuel Sitta. Tumwombee afike salama mbinguni, amtegemee Mungu, tumwombee afike salama hapa duniani. Mimi huwa naunganisha kwamba cheti au kadi ya kliniki.
Alikuwa mkweli, anasema tu ukweli. Sasa unaweza ukaupenda au usiupende, lakini yeye alikuwa nikiusema. Kwa ndio maana wale wasioupenda ukweli wanaweza kuwa hawakuwa upande wake, lakini sisi tunaopenda ukweli tulikuwa tunampenda na tulikuwa tunapenda ukweli wake.
Yangu Sitta naye amefariki mwaka huu, naye kazaliwa mwaka 1972, ni umri wa miaka 52, bado ni umri mdogo kati yetu. Tumuombee sana ndugu yetu, tuombee familia. Umri huu ni mdogo, alikuwa bado tunamhitaji kama familia, lakini kwa cheo alichokuwa nacho, hili kwetu ni pigo kubwa. Mimi sina mengi, tuendelee kumwombea ndugu yetu. Mwenyezi Mungu ampumzishe, amweke mahala pema, ampumzishe na yale makosa yake yote, basi tuchukue fursa hii kumsamehe.
Ndugu yetu Sitta Mashala. Mimi Sitta Mashala, baba yake na mjomba wangu walikuwa marafiki. Kwa tangu utoto tumekuwa tukifahamiana na Sitta Mashala. Na cha ajabu, mwaka 2002 mpaka 2007 Sitta Mashala amekuwa mweka hazina wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Maswa, na mimi 2007 nikapokea kijiti kutoka kwake.
Ya mkuu wetu wa mkoa wa Simiyu Kenani Laban Kihongosi, lakini pia kwa niaba ya uongozi wa serikali katika mkoa wetu wa Simiyu na kwa niaba ya uongozi wa serikali katika wilaya yetu ya Maswa, nichukue nafasi hii kutoa pole nyingi sana kwa wanafamilia, ndugu na jamaa wa marehemu, lakini nitoe pole nyingi kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Maswa kwa kuondokewa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa kamati ya siasa yetu ya wilaya ya Maswa. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Maswa kutoa pole nyingi sana kwa wanandugu na wafiwa wote. Itoshe kusema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Sitta Mashala Nhome alikuwa kiongozi wa aina yake, mcheshi, mwenye msimamo inapohitajika kufanya hivyo, mwenye upendo kwa watu wote. Aliijua vizuri kazi yake na aliifanya vizuri sana.
Sala kusema kwa kweli, ambacho naweza nikasema tu tumepoteza kiongozi.
Mashala alikuwa mwamba katika siasa za wilaya hii, katika siasa za mkoa huu wa Simiyu.
Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuseme nini zaidi ya upendo wa Mwenyezi Mungu ambao ameamua kuchukua kile alichokipanda.
Wana Maswa, naomba tushikamane. Tumepoteza kiongozi mwenzetu, mpambanaji, aliyekuwa hana majivuno, aliyekuwa hataki hata ulinzi. Sitta alikuwa anapambana. Nadhani nyinyi watu wa Maswa mnajua jinsi alivyokuwa anapambana. Amepambana siku nyingi, lakini sijawahi kuona Sitta anatafuta labda hata bodyguard kwamba asindikizwe. Ndio sifa ya Sitta hiyo.
Ndugu yetu, lakini kama mwana CCM ambaye alikuwa anashiriki na wana CCM wengine kutuunga mkono katika biashara yetu ya hoteli.